Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu unayenifuatilia katika akaunti yangu ya Facebook na YouTube na wengine Instagram, mimi ni mtumishi wa Mungu Oswald Mapunda, na kwa wakati huu nataka kushare na wewe habari njema za matendo makuu ya Mungu. Hivyo basi nitakwenda kusoma kitabu kile cha Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Na ndugu yangu, kumbuka tu kitabu hichi na sura hii ya 9 ilikuwa inaeleza habari za ujio wa Yesu Kristo miaka 700 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Hivyo nitasoma na baadaye nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Nataka nikukaribishe. Unachotakiwa kufanya ni kuamini tu uweza wa Mungu na matendo makuu ya Mungu. Oh, glory to God. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kwa ajili ya kuhubiri habari njema za wokovu, habari za matendo makuu ya Mungu, uzima na kibali na ushindi katika jina la Yesu. Nitasoma Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa tukufu, karibu na njia ya bahari, ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa. Wale watu waliokwenda katika giza wameona nuru kuu, wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao, wanafurahi mbele zako kama furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Oh, haleluya! Kiendelea mstari wa 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Hizi ni habari za unabii wa kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, maandiko anasema kwa kuzaliwa kwake Yesu Kristo, waliokuwa katika dhiki hawatakosa changamko. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana umepita katika shida, katika changamoto, katika dhiki, katika magonjwa, katika balaa, katika mikosi. Inawezekana umepita katika mambo magumu katika ndoa yako, umepata changamoto katika kazi zako za mikono, umepata changamoto katika uchumi na maeneo mbalimbali, mwingine katika uzao. Lakini habari njema ni kwamba maandiko yanasema yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Haleluya, haleluya. Nami kwa muda huu nataka nitamke uzima katika maisha yako. Kama nilivyokwambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kutangaza uzima, uponyaji na ushindi na ukombozi katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, nataka kutamka ushindi juu yako. Wewe ambaye umepita katika dhiki, katika changamoto, katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia changamko ndani yako, ninaachilia uzima ndani yako, ninaachilia amani, ninaachilia furaha, ninaachilia ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, kuzaliwa kwake Yesu Kristo ni kwa ajili ya changamko, ni kwa ajili ya ushindi, ni kwa ajili ya amani. Haijalishi unapitia katika changamoto gani. Jambo la kufanya wakati huu nataka nikwambia ni kumwamini tu Kristo ya kwamba yeye anaweza kuponya maisha yako, yeye anaweza kufungua. Tazama maandiko yamesema pale, nimesoma mtu wa Mungu kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 9 mstari wa 2, maandiko yanasema wale watu waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Ho, natangaza nuru kuu katika maisha yako. Ninasema iwe nuru katika jina la Yesu. Ninasema iwe amani katika jina la Yesu.
Ninasema iwe furaha katika jina la Yesu Kristo. Dakika hii na muda huu ninamleta Yesu kwako mzima mzima, awe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jambo la kufanya ni kuamini tu na mambo yako yatakwenda kubadilika katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nawezekana umeachwa, nawezekana umetelekezwa, nawezekana umepitia mambo magumu sana katika maisha yako, lakini habari njema ni kwamba yuko mfalme wa wafalme aletaye changamko katika maisha yako. Oh, glory to God. Kwa wakati unataka nikuombee, unaweza ukashika skrini yako ikiwa ni chombo chochote unachokitumia saa hii, weka mkono wako nami nitakwenda kuomba. Nataka nikuongoze maneno machache. Wewe ambaye haujaokoka kwanza, haujampokea Kristo, uweze kumpokea na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hebu funika kichwa chako, nazungumza maneno haya. Sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, futa majina yangu kwenye kitabu cha hukumu ya milele, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ninakupokea leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Yesu, unipokee. E Yesu, unipokee katika jina lako takatifu. Ninakupokea rasmi leo, kwa jina lako ninaomba, amen. Nitakwenda kuomba. Baba Mungu mwenye mamlaka, ninasema asante kwa ajili ya kijana huyu, binti huyu, mama huyu, mtoto huyu ambaye amekupokea kupitia muda huu ambao nimeleta neno lako. Ninakusihi e Bwana, umpokee katika jina lako takatifu. Achilia uzima ndani yake, achilia uponyaji, achilia ushindi, achilia afya, achilia changamko katika jina lako takatifu. Ikawe neema juu yako kwa jina la Yesu Kristo, sema amen. Ukawe uzima katika maisha yako, ikawe afya katika jina la Yesu, sema amen. Ikawe ushindi, likawe changamko, kibali kiwe juu yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Afya iwe katika damu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea uzima, malaika wakutangulie katika mambo yako, waliokukataa wakukubali kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Uliyekataliwa, ninaachilia kibali ndani yako. Wewe ambaye tumbo lako linauma, unaweza ukashika tumbo lako katika jina la Yesu. Ninaachilia upako na afya katika tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ambaye kichwa chako kinauma sai, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea ukombozi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, glory to God. Wewe ambaye inawezekana miguu yako ina shida, macho, wewe ambaye nasikia kuna watu macho yao yana shida, natangaza ukombozi na utakaso wa macho yako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wewe mwenye kansa, mwenye kifua kikuu, ninatangaza ukombozi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza afya, pokea afya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatangaza uzima ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wewe ambaye unapitia changamoto ya ndoa, ninaachilia neema ya Bwana Mungu katika ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa unapitia mateso, mahangaiko, Bwana akukumbuke katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mpenzi mtazamaji, unaweza kunipigia simu, namba zangu zinapita hapo chini, 0755100853 na namba nyingine ni 0782100853. Piga kwa msaada wakati wowote, nitaomba pamoja nawe na Bwana atakuponya na kukubariki. Amen.